Yes.
Wenyewe wanakuambia huwezi kuwa tajiri kama una kiwanja Arusha, si ndio?
Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Mm.
Wanasema ardhi ni muhimu sana.
Okay.
Mm.
Eh.
Ehe, kati ya vitu ambavyo hata vijana sisi tunasisitizwa sana ni kuwa na ardhi.
Mhm. Ardhi.
Yeah.
Ardhi ni muhimu sana
Ni muhimu sana.
Mhm.
Mariam Po.
Na uzuri wa ardhi bana,
Yeah, kweli.
Ehe.
kadiri siku zinavyozidi kwenda inaongezeka thamani.
Thamani
Yeah.
Yawezekana kuna wale walinunua enzi zile kiwanja kwa shilingi 5,000, 15, walianzia mpaka kwenye 5,000, 15, mpaka 20,000, mpaka 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, milioni, mpaka tunalopoelekea sasa hivi mpaka viwanja vya milioni 15, 20 vipo.
inaongezeka. 300,000, 100,000.
Alafu kadiri siku zinavyokwenda kinaongezeka thamani.
Wewe tu.
Thamani.
Ukiwa nacho
Yeah.
Yes.
lazima ujiamini.
Yes.
Yeah.
Sasa bana, tuko na MFWANGAVO
Mhm.
Yes.
Real Estate, si ndio?
Yeah.
Okay, yeah.
Na tusina mengi sana kuzungumza, lakini itakapokuwa sasa tuna maswali na sisi tutauliza.
Yeah. Okay. Tutauliza.
Yeah.
Ehe, tumkaribishe sasa tuweze kufahamu anazungumza jambo gani katika real estate.
Mm.
Karibu sana kiongozi.
Yeah.
Asante sana, asante kabisa, nashukuru leo kuwa hapa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa majina yangu mimi naitwa Moses Wilson, ni meneja masoko wa MFWANGAVO Real Estate.
Okay.
Mhm.
Niko hapo kuwataarifu juu ya real estate.
Sawa.
MFWANGAVO Real Estate ni kampuni bora kabisa
Sawa.
Mhm.
ya uuzaji wa mashamba, viwanja, nyumba na magari.
Mhm.
Na ofisi zetu ziko pale Morombo, kona ya Dampo.
Mhm.
Okay.
Ukitaka kutupata unapiga simu namba 0717
Okay.
14 82 62. MFWANGAVO Real Estate ni kampuni bora kabisa ambayo ni ya uuzaji wa viwanja kwa bei nafuu.
Sawa sawa.
Pamoja na magari tunauza used na tunaagiza pia.
Okay.
Kwa magari used tunaanzia milioni 3 na
Okay.
Used
kuendelea. Magari used na kuendelea.
Mhm.
Okay.
Lakini ukihitaji gari, magari aina zote, used aina zote.
aina zote.
Okay.
Lakini sasa ndo kwenye bei tunaanzia milioni 3.
Okay, yeah.
Okay.
Milioni 3.
Kwa hiyo inategemea na
Mhm.
Milioni
Ndio tunaanzia.
aina ya gari.
1, milioni 2, milioni
Milioni
Tatu.
3.
3.
Milioni 3
Unasukuma ndinga.
Unapata gari.
Unatembea umekaa.
unapata gari.
Yeah, unasukuma ndinga.
Lakini
Safi kabisa ni.
Unaona eh?
sasa kwenye hiyo milioni 3 inategemea na aina ya gari sasa.
Okay. Yeah.
Hapo sawa sasa.
Sasa usije ukaja ndugu yangu bwana ukasema unahitaji Range Rover milioni 3.
Milioni 3.
Yeah.
Deo.
Hata yani hata Range Rover ya namba A
Kesi yake itakuwa ni nyingine.
Huwezi pata kabisa.
huwezi pata. Mimi naamini hicho kitu. Naamini.
Ni kweli ni aina ya gari kulingana na pesa yako.
Ya ni kweli.
Pia tukija kwenye magari ya kuagiza tunakuagizia pia. Ni wewe jinsi utakavyokuwa unahitaji.
Okay.
Kwa hiyo ukija unahitaji gari unafika pale ofisini tunakuagizia gari kutoka Japani kabisa.
Okay. Mhm.
Tukija upande wa viwanja na mashamba tumebobea sana hapo.
Viwanja sasa, Sawa.
Kwenye viwanja tunaanza kukata kuanzia 10 kwa 10.
10 kwa 10.
Okay.
Kwa 10 kwa 10 kwa 10 ni milioni 1, lakini sisi tunakufanyia punguzo inakuwa 999,000.
Sawa.
Jamani.
Sawa.
Okay.
900,000.
Na 99,000.
Sawa.
Umeona? Pia tuna kwenye viwanja hivyo hivyo, sio kama tunaisha kukata 10 kwa 10. Ni wewe jinsi unavyotaka.
Yeah.
Okay.
Maeneo yako mengi.
Okay.
Na uzuri tumejitahidi maeneo yetu yako scattered.
Kwa sababu lazima tufahamu hiyo 10 kwa 10 milioni 1 ama 999,000.
Yeah. Na 99,000.
Tunataka tufahamu yako maeneo gani, yasiwe kama ndio yako ndani kabisa, ni mbali kabisa,
Yeah.
Huwezi kufikia, hamna huduma za kijamii.
hata kuna huduma za kijamii.
Hapana, hivyo sasa ndio maana nakwambia sisi ni kampuni bora.
Sawa.
Maana yangu kuambia kwamba sisi ni kampuni bora ni kwa sababu ifuatayo. Kwanza tumejitahidi sana. Viwanja vyetu vyote viko karibu na huduma za kijamii kama hospitali, shule zimezingatiwa hivyo.
Okay. Okay.
Barabara nzuri, umeona? Na ukiachana na hilo, nilikuwa naelezea hapo kwamba viwanja viko scattered ili tuweze kumfikia kila mmoja.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo zoni ziko tofauti. Tuna maeneo yafuatayo kama stendi mpya ya jiji.
Okay.
Mhm.
Stendi mpya ya jiji inapojengwa, uwanja huu wa Afcon utakaotumika kwa ajili ya mashindano ya Afcon.
Sawa. Sawa.
Leo kuna Laroi, Murieti, Na sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Kuna sehemu moja kunaitwa Shimo la Mungu, unapajua?
Hapana, sipafahamu.
Sio mbali, ni hapa hapa mjini.
Okay.
Nauli 2000.
Okay.
Hapa hapa mjini.
Hapa hapa mjini, sio mbali.
Shamsi, unafahamu Shimo la Mungu wewe?
Fahamu.
Umeona? Kwa hiyo mimi ninachosema watu wanatakiwa wamiliki ardhi.
Ni kweli, ni kweli.
Na ardhi ni mali. Ardhi haiozi.
Yeah.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo unapomiliki ardhi ni kwa faida yako ni kwa faida yako wewe na kizazi chako.
Ni kweli.
Leo tunauza hiyo 999,000. Lakini ardhi haiozi.
Ni kweli.
Ni kweli.
Itakapofika 2030 itakuwa milioni 9
99.
na 99.
Sawa.
Umeona hiyo?
Yeah.
Lakini kwa sababu gani? Kuna watu wanaowahi sasa hivi na wanapata kwa bei hiyo.
Ndio.
Lakini tunapoendelea mbele ina maana vinapanda thamani.
Vinapanda thamani. Sawa.
Na wewe unapomiliki ardhi yako inakusaidia. Na kingine cha kukumbusha, watu wengi sana wamezoea ujenzi wa Arusha unahamisha udongo.
Mhm.
Ndio.
Yeah.
Unahamisha sijui udongo, unaleta udongo mwingine.
Unabadilisha ya unaweka mwingine.
Sasa sisi tumezingatia hilo.
Mhm.
Sisi unakuja unaparua tu, weka msingi, nyumba imepanda.
Maana sasa
Nyie mmeshahamisha udongo au udongo wa
No, yani tunaangalia ardhi. Yani huwa kwenye mashamba yetu tunazingatia sana ardhi.
maana sasa
Okay.
Ardhi ambayo haitakutesa wewe.
Mhm.
Alafu kingine ukifika pale ofisini ni rahisi sana kufika kwenye mashamba yetu kwa sababu usafiri ni bure kabisa.
Okay.
Pelekwa bure. Sawa.
Hautachajiwa hata shilingi 100.
Okay.
Yani ukishafanikiwa kufika ofisini hautachajiwa hata shilingi 100, utaenda kuona mashamba.
Okay. Okay.
Lingine ambalo ni bora na nawasihi watu waje kununua viwanja na
Na kabla hujaenda kwenye jambo lingine, ina siku maalum kwa ajili ya kwenda kwenye site ama ni siku yoyote mtu akija anapelekwa
kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili,
kwamba siku zote za juma?
siku zote za wiki.
Okay.
Okay.
Hapo unaweza kuendelea.
Muda wowote mpaka saa 10, yani kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Okay. Okay. Okay.
Kwa sababu sasa tukisema tukupeleke shambani saa 6 usiku sasa itakuwa sio nzuri.
Inakuwa mtihani. Sasa hapo kuna vingine hapo.
Kwa unajitahidi hata kuwahi bana saa 12 mpaka saa 12 jioni. Jambo lingine nilikuwa nataka niwakumbushe na
Okay.
Mhm.
niwaambie kabisa kwamba ni vizuri kununua kiwanja au shamba na MFWANGAVO Real Estate
Okay.
Mhm.
ni kulingana na ulipaji.
Okay.
Okay.
Tunaweza tukasema ni hiyo 999,000
Kwa namna gani?
Okay.
au hiyo milioni 1, lakini kuna utaratibu wa kulipa.
Tunalipa kwa mkupuo ama kuna kautaratibu?
Okay.
Ama kuna kwamba utalipa kiasi fulani, baada ya kipindi fulani utalipa kiasi fulani kingine kwa ajili ya kumalizia.
Uwekezaji kidogo kidogo.
Iko vipi hapa kweli?
Sasa iko hivi, ulipaji kwanza, ukishaona eneo ukalipenda, mara nyingi tunapendekeza uanze na 70%.
Okay.
Lakini pia tunaweza tukazungumza vizuri ukaanza hata na 50%.
Mhm.
Alafu pia baada ya hapo huwa kampuni tuna utaratibu wa kutoa miezi mitatu.
Yeah.
Miezi mitatu kwa ajili ya kumalizia.
Okay.
Yaani baada ya kulipa ile ya kwanza kama ni 50% ama 70, alafu unapewa miezi mitatu mbele.
Hiyo ya kwanza 50% au 70, miezi mitatu ya
Okay.
Wow.
kumaliza.
Okay.
Lakini pia tunajua kwamba sio kila unalotarajia wewe. Unajua wakati unapanga lako na Mungu naye anapanga.
Yeah,
Kweli kweli.
Kwa hiyo inaweza ikafika miezi mitatu haujafanikisha.
ni kweli.
Kwa hiyo umepata labda kidogo kwa
Tatizo ya
Kidogo kwa asilimia kadhaa.
asilimia kadhaa, ile 50% ambayo imebaki 50% ukapata 25%.
Unaweza Kweli. Unaweza kwenye ile 50% iliyobaki pale umepata 25, ibaki 25. Usisite kufika pale MFWANGAVO Real Estate ofisi zake, kuna dampo kwa Morombo, ukatuelezea bana, nilikuwa hivi na hivi na hivi lakini
Okay.
Nimepata kiasi fulani hiki hapa.
nimepata kiasi hichi.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tuna room ya kukuongezea tena muda.
Yeah.
Tuna room ya kukuongezea muda.
Sawa.
Lengo letu ni kila mtu apate ardhi. Kila mtu amiliki ardhi.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunaweka hizo room tofauti tofauti. Na ndio maana tumeweka maeneo tofauti tofauti pia. Kwa sababu sio watu wote wanalingana kipato.
Kweli.
Kwa hiyo tunajua sehemu hizi za 999,000
Okay.
mm.
kuna watu wanahitaji vya milioni 10 na vipo.
Vipo?
Vipo kabisa. Kuna watu wanahitaji vya milioni 10 na ndio, kuna watu wanahitaji vya milioni 20 na
Yeah.
Sawa.
vipo. Asija akasema bana kule ni 900,000 tu bana, mimi sio level yangu.
Okay.
Tuna level ya kila mmoja, ya kila mmoja.
Okay. Kwa mjabagua ni
Hatujabagua. Hiyo ni na kulipa kwa awamu sio kwamba eti wewe wanaolipa kwa awamu basi ni hawa tu watu hali ya chini. Hapana. Kulipa kwa awamu hata kama umechukua kiwanja cha milioni 25.
Okay.
Unaweza ukaamua tu kaanza milioni 15.
Yeah.
Bana.
Ikabaki hiyo 10.
Okay.
Kwa hiyo baada ya miezi tutakayokupa unaweza kumalizia.
Yeah.
Oh.
Umeona?
Sawa. Kuna ile tunasema ofa.
Ofa.
Kwani kuna ofa kweli? Kwamba kwa sababu kiwanja ni milioni kama 5 ama milioni 4.
Ndio.
Sasa tunajaribu kupunguza, tuwape ofa sasa.
Tuna msimu huu wa ofa.
Huu ni msimu wa ofa.
Yeah.
Kama ni milioni 5 basi sisi tutauza milioni 4.
Sasa ndo nilikuwa
Kama ni 20 kwa 20 ni milioni 4. Basi sisi tutapunguza milioni 3. Iko vipi kwenu? Hiyo ofa ipo?
Sasa tukiachana tu na ofa. Kwanza wakati unakuja kwa mazungumzo yako tu unaweza ukafanywa discount.
Okay.
Yani wakati tu unakuja kiwanja cha milioni 4 pia unaweza ukafanywa discount.
Okay.
Alafu kitu kingine kizuri kabisa ambacho ndo kimezinduliwa hakina muda ni kuanzia tarehe 1. Tarehe 1 kesho kutwa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Kuanzia tarehe 1 ni mwezi mzima.
Sawa.
Kwa wateja wote watakaofika MFWANGAVO Real Estate kuna bonge bonge moja la surprise.
Okay.
Okay.
Unaweza kuitaja ama ni siri?
Surprise.
Yani sio siri.
Surprise.
Surprise haitajwi
Surprise Deo.
Ni surprise.
Surprise haitajwi.
Tupamba na
Lakini nikigusia nisiguse sana ndani.
Eh.
kwa uchache kidogo.
Nisiguse sana ndani.
Hebu mtonye msikilizaji.
Nisitoe kodi.
Mtonye msikilizaji.
Nisitoe kodi lakini
Usitoe kodi.
nisitoe kodi lakini nikae hapo hapo juu ya kodi kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mzima kwa wateja wote ambao watafika MFWANGAVO Real Estate kuna discount kubwa sana watakuwa wamefanyiwa.
Okay. Okay. Mm.
Yani hiyo ni ofa.
Ofa.
Haiwezi kuitaja.
Na katika kwenye hiyo ofa, yani nikikaa juu ya kodi, ofa moja kubwa sana ni kiwanja kimoja.
Kimoja.
Kuna kiwanja tu kimoja ambacho kitauzwa bei chini sana. Sasa unatakiwa uwe wa kwanza kufika. Yani unatakiwa uwe wa kwanza kufika.
Eh.
Pengine hiyo ofa ya kiwanja cha milioni 4 kuuziwa milioni 1 ikawa kwako.
Okay.
Mwana bwana Isaima.
Eh.
Leo.
Mambo mazuri kabisa hayo jamani.
Mambo mazuri kweli.
Yani hiyo ni ndani ya mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Okay.
Wiki moja tu. Ama kuna
Simekwambia nikae juu ya kodi.
Yaani hapo ameanza kidogo, yani
Eh.
Yani hapo nimekuwekea.
kwa uchache.
Mbona unachimbua?
Kwenye surprise.
Ni kweli ndio maana
Kwenye surprise, wewe umeniomba niguse.
Sawa sawa sawa.
Si ndio? Kwa hiyo mimi nimegusa kwamba kuna viwanja tumevitoa sisi.
Okay.
Okay, sawa sawa.
Kwa ofa.
Kwa ofa ambao kama kiwanja cha milioni 4, wewe utauziwa milioni 1.
Okay.
Sawa?
Deo, utake nini tena hapo?
Umeona? Hiyo ni moja nimegusa.
Mwezi wa 9 hiyo.
Na surprise ni nyingi. Yaani huu mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 hiyo jamani.
Yaani kama package ametugusia kitu kimoja tu kwenye package yao yote.
Okay.
Na MFWANGAVO Real Estate ni kampuni kubwa sana.
Okay.
Wiki kama 2 zilizopita tumetoka kupokea tuzo.
Okay.
Okay.
Kuna kijiji kimoja kinaitwa Laroi.
Okay.
Kwa sababu kama umesikia kwenye matangazo yetu pia tunasema Laroi viwanja vipo.
Mm. Yes.
Yeah.
Waheshimiwa mwenyekiti wa kijiji na kata nzima ile wametupa tuzo ya kampuni bora iliyofanya mauzo bila complication yoyote.
Okay. Okay. Safi kabisa hii.
Bila complaint yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo wakaona ni bora watuzawadie tuzo kwamba kwa mwaka huu tumefanya bora sana.
Mm.
Okay.
Ikionyesha umakini wa kazi yenu.
Umakini wa kazi. Unajua vitu viko
Na hamna janja janja, mambo ya utapeli nini.
hivyo hivyo hivyo.
Kuna mtu anaweza kama amenunua kiwanja kwenye labda kampuni fulani au kwenye kikundi fulani, amenunua kile kiwanja kumbe kimenunuliwa na watu wanne nyuma yake.
Sasa hilo ni tatizo linawakuta watu wengi.
Yeah.
Na sisi kama MFWANGAVO Real Estate tumejitahidi sana kuwa mbali na hizo changamoto.
Okay.
Okay.
Yeah.
Ili kila mteja afaidike na aende akawe balozi.
Okay.
Akawe balozi kwa sababu wewe utakapopata leo kitu chako kwa uhakika, ina maana unapoenda huko utawaelezea, yani utaelezea watu wengine, kuna
Yeah.
Mm.
marafiki, kuna nani, kwamba bana nimepata kiwanja sehemu fulani, nimepata kiwanja cha MFWANGAVO.
Yeah. Okay.
Walikuwa bei nafuu na havina janja janja.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Umeona?
Na umezungumzia mahali ambako viwanja vinapatikana.
Ndio.
Lakini kuna ile mtu anauziwa mahali ambako sasa kipindi hiki ambacho ni jua ni kali,
Jua ni kali.
Mtu unauliza maji wa hakika?
Unaambua maji ni uhakika.
lakini mwisho wa siku unakuja kuuziwa mahali ambako hata mvua ikinyesha
Eh.
Hapapitiki.
maeneo yako yanakuwa ni kama dimbwi ama bwawa.
Ndo pale kwenye
Alafu mwisho wa siku tumeuziwa na kampuni kubwa kama ambavyo nasema.
Sawa.
Hivi ninyi ikoje hapo?
Nakubali ulichokisema. Ni kweli Watu wengi wanaweza wakapata kadhia hiyo. Na ndio maana mwanzoni kabisa kama ulinisikiliza, nilikwambia tumezingatia sana
Okay.
Okay.
mashamba yetu na viwanja vyetu.
Yeah.
Kwa sababu huduma inatakiwa, yani mtu anaponunua kiwanja inamaanisha anaenda kuishi.
Okay.
Sasa we kama hauwezi kuishi kwenye madimbwi, sidhani kama unaweza kumuuzia mtu kwenye dimbwi.
Yeah.
Si ndio?
Ni kweli.
Okay.
Yani we kama usichoweza kukifanya wewe usimfanyie mwenzako.
Yeah, sahihi.
Sawa, ni kweli.
Kwa hiyo tumezingatia hilo kwa sababu sisi wote tunavyojua ni wanadamu na tunahitaji mahitaji muhimu ambayo yanatusaidia sisi wote.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio maana tukazingatia kwamba unaangalia, ndio maana nikwambia barabara zipo zinazopitika kabisa.
Okay.
Mvua kuleta utelezi nadhani kila mahali utelezi,
Mm. Ni
Mm.
lakini kwako unaenda.
kawaida. Mm.
Si ndio?
Okay.
Hilo tulizingatia. Yani usije ukasema bana nimenunua pale walisema mvua itanyesha. Mvua inanyesha kawaida.
Yeah. Yeah.
Kunyesha lazima.
Lakini utafika kwako kirahisi.
Eh.
Okay.
Okay.
Na huduma utazipata hata mvua ikiwa inanyesha.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vya muhimu ambavyo tunavizingatia kabisa kabla sisi hatujaanza kuwauzia wateja wetu, na tunapenda kuwakaribisha sana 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 wateja wetu.
Yeah. Mm.
Viwanja ni bora na viko, ndio maana unapewa room ya kwenda kuona. Kuzingatia kwenda kuona.
Yeah.
Unajua ile kwanza kuja kwenda kuona, kupenda ni kitu kingine.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Wewe njoo kwanza uone free kabisa.
Yeah.
Yeah.
Free kabisa. Ni sio kwamba eti kwa sababu umeona utasema hey, mimi nishaona hapa watanichaji afu sinunui.
Ona kwanza.
Hapana. Si room yetu iko wazi kabisa kwamba wewe njoo
Safi.
Ndio.
utaenda kuona, utapenda wewe.
Yeah.
Baada ya kupenda, kuna kitu kimoja ambacho sisi tunapenda sana kukizingatia.
Mm.
Unaweza kuwa huna hela hapo kesho, ulisema bana mimi nakuja kuona tu.
Eh.
Nakuja kuona tu. Sasa ukishasema unakuja kuona tu na upende kwanza. Ukishapenda kiwanja chako, kuna kitu fulani sisi tunakiita kishika uchumba, lugha ya kibiashara.
Eh.
Mhm.
Kwa sababu unaweza ukaja ukawa umeona, lakini kumbuka sio wewe mwenyewe unaikuja.
Mm.
Yani.
Yeah.
Si ndio? Kwa maana wewe utakapokuja sasa hivi umepapenda hapa, sio utatuwekea garanti kwamba eti hapa msipauze.
Mm.
Si tutaangalia kwamba mteja mwingine akija tutamshusha tena site.
Yeah.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo naye akipenda kama atalipia atalipia.
Okay.
Lakini maana ya kusema kishika uchumba ni nini? Ukija ukipenda wewe, kwa sababu umesema bana walisema kuona ni bure. Ukaja ukaona, ukapenda eneo, kile kishika uchumba kinatumika kama mtu mwingine asionyeshwe ile eneo lako.
Yeah.
Yeah.
Safi bana, wakati tunaondoka,
Yeah.
sisi tumshukuru sana, si ndio?
Yeah.
Mhm.
Lakini kwa yes, lakini pia kabla ya kutaja kwa uchache mawasiliano pamoja na kitu ambacho nitakuuliza kwamba
Yeah, labda ataje mawasiliano. Yeah. Okay. Yeah.
tunahitaji kufuatilia msikilizaji ambaye anakusikiliza wakati huu ana simu sasa hivi anataka kufuatilia, pengine mtandao wa kijamii mnapatikanaje ili awafuatilie zaidi
Ndio. Haina shida.
Na namba za simu.
kabla ya kufika kwenu. Karibu na simu moja kwa moja.
Haina shida. Sawa sawa. Okay, asante. Sisi MFWANGAVO Real Estate tuko kwenye mitandao yote ya kijamii.
Okay.
Instagram tunapatikana kwa MFWANGAVO Real Estate, TikTok ni MFWANGAVO Real Estate, Facebook pia MFWANGAVO Real Estate.
Okay.
Hizo nadhani ndo watu wengi sana wanatumia. Pia kwa mawasiliano ya simu utanisaidia kurudia nikitaja 07 17 14 82 62.
07 17 14 82 62.
Nitarudia 07
Okay. Mhm.
07 17 14 82 62.
17 14 82 62.
Msikilizaji, nafasi ni ya kwako.
Yeah.
Chukua hatua sasa uweze kumiliki kiwanja,
Yeah.
Kiwanja.
shamba pia, lakini pia
Ya
Yeah.
tumesikia magari
gari.
Gari. Mm.
milioni 3, lakini nategemeana na kiwango cha pesa ambacho unacho.
Na aina uko nacho.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni muhimu sana kama vijana sasa
Yeah.
Mm.
tumiliki viwanja bwana.
Tumiliki viwanja.
Kabisa.
Yes, kwa sababu kiwanja ama ardhi haiozi bwana.
Mm. Yeah.
Bwana ina thamani.
Ina thamani wakati wote.
Basi tutafika atakuja kutazama bwana kwa macho kwanza, si ndio?
Yeah.
Safi.
Sasa tunafikia tamati kwa namna hiyo. Tumekuwa na wakati bora sana ndani ya Morning Alarm na vipindi bora vinavyofuata.